Eleza ndugu yangu Alakhi Umar Shaki wa hali hii mnayoiona, jua linawaka, tuko juani, lakin ubashirukum, na kupeni bishara njema ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyotufundisha kwamba muumini mambo yake huwa ni mazuri tu, hakuna shida. Mambo yake ni mazuri vipi? Ni kwamba tabu, dhiki, misukosuko, mitihani inayompitia haipiti hivi hivi, unaandikwa ujira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbali zaidi akasema hata mwiba unaomchoma muumini anaandikiwa katika mizani ya hasanati zake. Kwa hiyo muumini mambo yake ni khairi tu. Ajaban li amril mu'min, Mtume anasema yanastaajabisha mno mambo ya muumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, huyu muumini mambo yake yote ni khairi tupu. In asabatuhu sarra shakara fakana khairan lah, akipatwa na mambo mazuri ya kufurahisha anarejesha shukurani kwa Allah, kwa hiyo inakuwa ni khairi. Wa in asabatuhu dharra sabara fakana khairan lahu, na anapopatwa na mitihani mazito, dhiki, tabu, kero, anakuwa na subira, inakuwa pia ni kheri kwake. Kwa hiyo kabla sijaanza muhadhara wangu, nataraji kila mmoja, natamani kila mmoja katika sisi aijadidi nia yake, arenew nia yake, aitazame kwa upya hiki kitambo tutakachokaa hapa chini ya jua hili kwa dhiki hii na tabu hii, iwe ni sababu ya kurufaishwa mizani yake siku ya Kiyama. Usipate tabu, usikereke, usidhikike, kwa sababu tumekaa hapa ili tujifunze dini yetu. Kwa hiyo kama ndivyo, tunaamini hatupotezi, bali tunaendelea kuvuna. Bali vikao kama hivi, katika maneno ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio vikao ambavyo la yashqa bihim jalisun, yani ni kikao ambacho mtu anayejiunga kwenye kikao hiki hapati hasara kabisa. Tuko pamoja? Tayib. Somo letu la leo ambalo nimefikiria tukumbushane, tusomeshane, tuelezane ni nukta moja hatari sana katika jamii ya Waislamu, ambayo imekuwa ni hatari kwa sababu anaweza kujiona mtu kwamba anapatia, kumbe anakosea, alafu atakaporudi kwa Mola wake akajikuta kwamba kumbe kile alichokifanya sicho alichotakiwa kufanya. Ni hasara kubwa kiasi gani? Wallahi ni kubwa sana. Kwa sababu tukisharudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa hakuna fursa ya kufanya tena. Al-yawm amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo ni fursa ya kufanya, hakuna hesabu. Tukisharudi kwa Allah ni wakati wa kuhesabiwa, hakuna fursa ya kufanya. Sasa ili uweze kufurahia malipo, lazima uhakikishe unavyofanya ni sawa na unafanya kwa mujibu wa maelekezo. Ndugu zangu katika imani, unwani ya kalima au muhadhara, vyovyote utakavyoita, na kusudia leo insha Allahu Taala tukumbushane kunako kitu kinaitwa al-ghuluw fi din. Al-ghuluw fi din, khataruhu wa asbabuhu wa subulul wiqayati minhu. Al-ghuluw ni nini? Tutaelewa maana ya ghuluw, sababu zake ni nini, tutazijua insha Allahu Taala, lakini hatari yake ni ipi na ni namna gani mtu anaweza kusalimika na ghuluw. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, kitabu ambacho ndiyo muongozo wetu, ndiyo dira. Allah jalla wa ala ametuletea hii Qur'ani tuongoze. Katika surati Tauba aya ya 33, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba Amewaleta mitume hawa wamekuja bilhuda, wamekuja na uongofu. Wamekuja na uongofu, na hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na dini hii ya haki, ili dini hii ipate kudhihiri na kuwa juu ya mila zote zenye kufuatwa, hata kama washirikina watachukia. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yeye Allah jalla wa ala ndiye amemtuma mtume wake, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bilhuda, akiwa na muongozo ambacho ni hiki kitabu Qur'an, wa dinil haqi, na amekuja na dini ya haki ambayo ni Uislamu. Haya ni maneno ya Allah, yataka mtu aifikirie vizuri. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni Muislamu, tembea kifua mbele kwamba dini yako ni ya haki, Allah ameshuhudia hivyo. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini yenye kutambulika yenye kukubalika kwa Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na atakayejichagulia mfumo wa maisha usiokuwa huu Uislamu hautotambulika kwa Allah, naye siku ya kiyama atakuwa katika jumla waliopata hasara. Sasa ndugu zangu, dini hii ambayo ni ya haki, dini hii ambayo kitabu chake ambao ndiyo muongozo, hii Qur'ani, Allah jalla wa ala ja'alahu dinan wasatan khayran bainal umami, ameifanya dini hii tukufu ya Uislamu ni dini ambayo wasat, ya kati na kati, la ifrat wala tafrit, ni dini wasati. Ndio Allah akasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Alwasatiyya, alwasatiyya maana yake ni kusimama pale ulipotakiwa kusimama. Alwasatiyya maana yake ni kuridhika na maelekezo na muongozo uliopewa. Usiingize akili yako katika dini, usijitume tofauti na vile ulivyoelekezwa. Allah kaijalia ni dini pia khairan, dinan khairan, ni dini iliyokuwa bora baina al-umami, katika nyumati zote zilizotangulia dini hii tukufu ya Uislamu ikawa ndio dini alwasatiyya. Na haya ameyataja Allah katika surati al-Baqara aya ya 143. Wakadhalika, na kama hivyo, ja'alnakum, tumekujalieni nyinyi ummati Muhammad, ummatan wasata, ni umma ambao dini yenu ni ya kati na kati katika mambo. Waqad khussa hadha ad-din birrifqi walyusri fi usulihi wa tashri'atihi, na dini yetu hii tukufu ya Uislamu ndugu zangu ikawa ni dini maalumu ambayo ni dini inatufundisha al-yusri, wepesi. Ni dini ya wepesi, warifqu, na upole kwa watu. Huu wepesi na huu upole umekuja katika misingi ya dini na umekuja katika sheria zake. Haya ndiyo maelekezo. Bali Allah Jalla wa Ala amewaamrisha watu bisuluki manhaji salihin, wapite katika manhaji za wajawema waliotangulia, ambazo ndiyo njia za haki, bila ifratin wala tafritin. Al-ifrat ni kule kupetuka mipaka, at-tafrit ni kule kuzembea zembea, ukawa mvivu mvivu, ukawa ni mtu ambaye hujali, kupuuza kwa maana nyingine. Kwa hiyo dini hii haitaki kupita mipaka, lakini dini hii haitaki kuzembea zembea, uwe kati na kati. Alhamdulillah, Allah ametuonea huruma, naona ametupa kivuli. Tunamuomba Allah atujalie na kivuli cha siku ya Kiyama. Allahumma amin. Natamani niende taratibu, hizi nukta mzizingatie vizuri. Dini hii ndiyo dini bora baina al-umami, katika nyumati zote zilizotangulia.
Kitabu tulichopewa ndiyo muongozo uliokuwa bora na ni kitabu cha mwisho. Lakini dini hii ikatutaka tuwe ni watu wa kati na kati. Na mimi leo nataka nikupe kanuni. Siku zote ukijikuta kuna mambo mengi mengi hayaeleweki, hao wanafanya haya, hao wanafanya haya, na wewe ukabaki hairanan, haujui wapi ndio iko haki, wallahi itafute haki katika msimamo wa kati na kati. Haki siku zote iko baina alghulu wa tafrid, hapa katikati ndio pana haki. Na mimi nitakupa haya kwa ushahidi, alafu wewe utayapima. Dini hii tukufu ya Uislamu, ndugu zangu, nahana anil ghuluwi fi dini, imetukataza alghulu. Alghulu, kupetuka mipaka. Maana yake alghulu ni kitendo cha mtu kujituma tofauti na vile alivyotakiwa kufanya, lakini pia pasina kuwa na muongozo, akaingiza akili yake mahala pasipohitaji akili. Na dini hii Muislamu wajibu wake ni kufuata, sio kuzua. Ittabi'u wala tabtadi'u, kuweni ni wenye kufuata na sio wenye kuzua. Lau Uislamu ungelitupa nafasi ya kuingiza akili zetu, mimi nikuulizeni billahi alaikum, ni akili ya nani ndio ingekuwa kipimo kwamba kwa akili sote tufuate? Kila mmoja ana akili zake. Inawezekana akili zako zinavyokutuma kwamba hii ndiyo sawa, kumbe wewe unakwenda kutuangamiza. Na ndiyo maana tazama, hata kanuni walizozitengeneza wanadamu zinahitaji maboresho baina alhini wal akhir, sivyo? Watu hukaa wakatunga sheria au kanuni, baada na wakati zinapotungwa watu wote wakakubaliana wakasema hey, hii ndiyo sawa, inatufaa. Baada ya muda fulani hizi sheria zinahitaji maboresho, zinahitaji mabadiliko. Kwa nini? Akili ya binadamu haiwezi kuwa sahihi kujua maslahi yake 100%. Anayejua maslahi yetu 100% ni yule aliyetuumba, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sheria tukufu ya Uislamu ikatukataza alghuluwu fi din, kupetuka mipaka katika dini, kuvuka mipaka kama walivyokatazwa pia nyumati zilizotangulia. Allah Jalla waala akasema katika surati Al-Maida aya ya 77. Nataja nukuu na kuzitaja aya iwe ni rahisi wewe ukarejee. Katika surati Al-Maida aya ya 77 Allah Jalla waala anasema ya ahlal kitabi. Hapa tunapata kujua kumbe hawa ambao Allah anawataja anatutajia sisi katika Qur'an ni watu walikuwa na muongozo, lakini wamefika pahala wakauacha muongozo, yakawasibu yaliyowasibu. Ya ahlal kitabi, enyi watu mliopewa muongozo kutoka kwa Allah Jalla waala, la taghlu fi dinikum, ay la tatajawazu alhadda fima ta'taqidunahu min amri almasihi. Enyi mliopewa kitabu, la taghlu fi dinikum, msipetuke mipaka katika dini yenu, yani msipetuke mipaka katika itikadi zenu. Ahlul kitabi wakitajwa wanakusudiwa watu gani? Mayahudi na Manaswara. Allah anawapa nasaha, msipetuke mipaka katika akida yenu. Vipi wamepetuka mipaka? Manaswara walipetuka mipaka katika kumuitakidi Isa mwana wa Maryam, sawa, wakamtukuza mpaka wakampa sifa ya uungu. Mayahudi nao wakapetuka mipaka kuhusu Uzair, wakasema ibnullah. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara almasihu ibnullah. Sasa enyi mliopewa kitabu, msipetuke mipaka katika dini yenu, wala taqulu wala tattabi'u ahwaa qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathiran wa dhallu an sawa'i sabil. Allah anatoa miongozo, enyi ambao mmepewa kitabu, Msipetuke mipaka katika dini yenu katika namna ambayo sio ya haki, wala msifuate matamanio ya watu ambao walikwisha potea huko mwanzo na wakawapoteza watu wengi na wao wakapotea katika njia ya sawa. Mufassirin wakasema waliopotea ni Mayahudi, alladhina tabau ahwaahum fi amri din fawaqa'u fi dhalal, walifuata matamanio katika dini wakaacha muongozo. Kwa hiyo kilichotokea wakaingia katika upotovu. Wahamalu kathiran minan nasi ala alkufri billah, wakawapelekea watu wengi kumkufuru Allah jalla wa ala. Wa kharaju an tariqi listiqama, wakatoka katika njia ya sawa. Huu ni mwongozo namba moja. Allah jalla wa ala anatutahadharisha, anatuonya tusipetuke mipaka. Hiyo ni aya 77 katika surati Al-Maida. Wanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu anil ghuluwi watashaddud. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwalimu wetu, mtume wa mwisho, kiongozi wetu, akauzuia umma huu katika masala ya tashaddudi na kupetuka mipaka. Hadithi anaisimulia sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud, na hadithi rawahu al-Imam Muslim. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, halaka al-mutanatti'un, halaka al-mutanatti'un, qalaha thalatha alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, wameangamia, halaka, wameangamia almutanatti'un. Ma maana tanattu? At-tanattu huwa at-takallufu fil amali ma la yutiqu hatta yakhruja bihi anil adl. Ni mtu kujikalifisha kufanya jambo ambalo huna uwezo nalo mpaka likakutoa katika misingi. Sawa? Tusishughulishwe na drone, tusikilize maneno. Halaka almutanatti'un. Huyu ndiye mwalimu wetu anasema, jamani, wameangamia watu wenye kujikalifisha na mambo ambayo yako nje ya sheria mpaka yakawatoa katika haki. Wameangamia. Alghulu maana yake mujawazatul haddi fi fahmi dini wa tatbiqihi. Kwa hiyo tunazungumzia ghulu, maana yake kupetuka mipaka katika kuielewa dini na kuitekeleza. Ndugu zangu, shaitan katika kumwandama mwanadamu na hasa muumini ana namna tofauti tofauti. Moja ya njia anazozitumia shaitan katika kumpoteza mwanadamu, akimkuta ni mtu ambaye anapendelea maasi, anaingia naye katika mlango wa maasi. Akikutafuta katika mlango wa maasi akakuta wewe hauwezekani, anaingia nawe katika mlango wa dini. Atakupambia kufanya mambo mpaka uone kama vile wewe ndio unajua dini kuliko watu wote, na hapa ndipo unapofunguka mlango wa ghuluu. Ndugu zangu, hii ni alama miongoni mwa alama ambazo zinawapelekea watu wakapita mapito yasiyokuwa sahihi katika kufahamu nususi za kisheria na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kufanya hivyo wakafungua mlango miongoni mwa milango ya sheitan, na ikawa ni njia ya sheitan kuweza kumfitinisha huyu mtu na kumziba au kumzuia katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nataka tuende kwa mifano hai. Al-ghulu, kupetuka mipaka, kuvuka mipaka katika kuifahamu dini na ukaacha mapito yaliyokuwa sahihi, ukajikuta umetoka nje ya mstari, na madhara tutakuja kuyaelezea ambayo yanatokana na njia hiyo. Nimeanza kwa kusema ittabi'u wala tabtadi'u, tuwe ni wenye kufuata na wala tusiwe ni wenye kuzua. Akili zetu hazitoshelezi kuifahamu haki, tunahitaji muongozo. Kwa hiyo tubaki kwenye muongozo. Ukitaka kuwa na Uislamu sahihi, fata muongozo. Allah anasema, Mtume anasema, maswahaba walielewaje? Ndio pale tunaposema dini hii Inatakiwa tuifuate kwa mujibu wa kitabu na sunna, kwa uelewa wa maswahaba salafu salih, wema waliotangulia. Leo hii katika jamii ya Kiislamu yako makundi haya ambayo yameuelewa Uislamu ndivyo sivyo, wakafungua mlango wa tashaddud, wakafungua mlango wa ghuluu, wakachafua sura ya Uislamu, wakasababisha madhara makubwa kwa Uislamu na Waislamu. Fashawahu sum'ata alislami, wakachafua sum'a ya Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kupetuka mipaka, kwa sababu ya pupa ambayo pupa hii haikufuata muongozo wa dini. Jambo hili, kabla sijaja kwenye mifano yetu hai ya kijamii ambayo tunaiishi, jambo hili lilitokea zama za Mtume swalla salam. Napenda hapa mnisikilize vizuri. Hizi fikra za ghuluu, kupetuka mipaka, tashaddudi katika dini zimetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilitokea aina miongoni mwa aina za ghuluu, maana ziko nyingi. Kuna kupetuka mipaka katika akida na kuna kupetuka mipaka katika ibada. Al-ghulu yuqassamu ila qismain, ghuluwun fil aqida wa ghuluwun fil ibada. Al-ghuluw fil aqida, kupetuka mipaka katika aqida ni kama hii mifano miwili aliyoitaja Allah, nimeitaja katika surati Al-Maida. Mayahudi wakafika pahala wakaitakidi Uzairi ni mtoto wa Allah. Manaswara nao wakafika pahala ghuluwu katika aqida wakaitakidi kuwa nani? Isa ibn Maryam ni mtoto wa Allah. Njoo katika ibada. Zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilitokea fikra kama hii, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitibu kwa tiba ya nasaha, maelekezo, kisha na kutahadharisha. Mambo mangapi? Matatu: nasaha, maelekezo na kutahadharisha. Akaondoa kabisa hii fikra, ikawa haipo tena. Hadithi katika Sahihain Bukhari na Muslim, hadithi anaisimulia sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anasema, nitakusomeni hadithi kama ilivyokuja. Jaa thalathatu rahatin ila buyuti azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam yasaluna an ibadati nabii sallallahu alayhi wasallam. Walikuja watu watatu, wakaja wapi? Madina. Wamekuja katika mji wa Madina, kilichowaleta wamekuja kuchunguza na kuuliza na kupeleleza utaratibu wa ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakawa wanatembelea nyumba za Mtume. Mtume alikuwa na wake wengi. Twende kwa Mama Aisha tukamuulize, twende kwa Mama Hafsa tukamuulize, twende kwa wakazunguka kwenye miji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanauliza kuhusu ibada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma ukhbiru, pale walipoelezwa mfumo wa ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakaannahum taqaluha, ikawa kama wameona bado bidii ni chache, wakaona kama hivi ndivyo anavyofanya, kama huu ndio utaratibu wake wa ibada, bado hajafanya kama anavyotakiwa kufanya. Lakini pia wakasema wa aina nahnu minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kama kweli ufanyaji wake ni huu, lakini ni sawa. Unaweza kusema ana haki mwenyewe ya kufanya hivyo. Kwa nini? Qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, yeye ashasamehewa, ndio maana anaswali, wakati mwingine analala, anafunga, siku zingine hafungi, lakini anapata fursa ya kuoa wake wengi, kwa hiyo anapenda starehe. Fakaannahum taqalluha, kana kwamba ibada hizi wameziona ni chache. Walipomaliza, sikilizeni, nimekwambieni wakati mwingine sheitan akikukosa kwenye mlango wa maasi anaingia nayo kwenye mlango wa nini? Wa ibada na mlango wa dini. Kwa hiyo faqala ahaduhum, mmoja wao akasema, amma ana fa usalli llaila abada, kama mambo ndiyo haya, Mimi kuanzia leo naweka azma, usiku wangu wote itakuwa ni ibada, silali tena. Sasa nikuulizeni, kuswali ni kosa? Meamua tu mimi niwe na kesha silali. Lakini sikiliza muongozo na maelekezo ya Mtume yanayofuata hapo. Kwa hiyo huyo akaweka maazimio ya kuanza kuua usiku wake wote ni kuswali tu, qiyamul layl. Waqala akharun, mwingine naye akasema asumu dahara wala uftir, mimi naye bana, mpango wangu ambao nauweka kuanzia sasa kwa maslahi ya akhira yangu, mimi mchana kula tena basi. Asumu dahar, nitafunga maisha yangu yote, wala uftir, wala sitokula. Waqala akharun ana a'tazilu an-nisaa fala atazawwaju abada. Mwingine akasema mimi bana, naona ili niweze kujikeep na ibada, kujikeep busy na ibada, niwe sitaki mambo mengine, mimi siowi. Sababu ukioa kuna muda utakuwa uko kwenye furaha furaha hivi. Kwa hiyo yeye akili ikamwambia ili uweze kuwa serious na ibada hakuna muda wa kufurahi. Lakini ukioa utapata watoto, utaanza kuhangaika kufikiria riziki ya watoto. Mimi sitaki kuoa. Fajaa sallallahu alayhi wasallam, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akapata taarifa za wageni hawa waliokuja Madina na maazimio walioyapata. Mtume ilikuwa likitokea jambo ambalo ni hatari kwa umma, anawakusanya Waislamu, anawahutubia na kuwatahadharisha. Akawakusanya kisha akasema, antumul ladhina qultum kadha wa kadha, hivi nyinyi ndio mmesema kadha wa kadha, maneno niliyosikia. Qalu na'am, wakasema ndio ya Rasulullah. Mtume akasema, ama wallahi inni la akhshakum lillah wa atqakum lahu, na apa kwa Allah, mimi mtume wenu ninamuogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala na ni mnyenyekevu zaidi kuliko yoyote katika nyinyi. Kama ni swala la unyenyekevu hakuna anayenishinda. Kama ni swala la takwa hakuna anayenishinda katika takwa. Lakini asumu wa uftir, lakini mimi mtume wenu nafunga baadhi ya masiku na baadhi ya masiku ninakula. Wa usalli wa arqudu, baadhi ya nyakati nanyanyuka usiku ninaswali kisha ninapata muda wa kufanyaje? Wa kulala. Wa atazawwaju nisa, na ninaoa. Kisha akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni, atakayeuepuka mwenendo wangu huyo sio katika wafasi wangu. Atakaye kwenda kinyume na muongozo wangu falaisa minni, huyo sio katika watu wangu, sio miongoni mwa watu wangu. Nikuulizeni billahi alaikum, Mtume anakasirika mpaka kusema atakayekwenda kinyume na muongozo wake sio katika watu wake, katika wafuasi wake. Hawa waliazimia kufanya haramu. Na kuulizeni, maazimio haya yalikuwa ni maazimio mabaya? Sio mabaya, katika dhahiri yake ni maazimio mazuri, lakini kwa nini Mtume amekemea? Kwa sababu hii ni ghuluu, ni kupetuka mipaka. Lakini unaweza ukalianzisha jambo dhahiri yake linaonekana ni zuri, madhara yake yakaja kuwa ni mabaya. Chukua mfano fikra ya ukhawariji ilivyoanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam kawazungumzia watu hawa akasema, tahqiruna salatakum ma'a salatihim au inda salatihim, ukiwaona wanavyoswali, unyenyekevu walionao, wengine mpaka nyuso zimebadilika kwa sababu ya khushui. Moja. Lakini wasiyamuhum ma'a siyamikum, ukiangalia ni watu wa swaumu. Yaani unamuona mtu kwa dhahiri lau, kwa sababu sisi hatujui dhahiri ndani ya mtu, unasema huyu ni mcha Mungu kweli kweli. Yeye wakati wote amefunga sunna zote, hakuna sunna inampita. Ni mtu akisimama kwenye swala utafikiri labda ni kisiki fulani wamekisimika hapo, ati kisiki.
Yaqrauna alquran, wanaisoma Qur'ani, lakin la yujawizu hanajirahum au taraqiyahum. Hii Qur'ani wanaoisoma haivuki katika koromeo zao. Yani vipi? Hawaelewi. Bali watu hawa wakaelewa ule kutokuwa na uelewa sahihi na kutokurudi kwa arrasikhun fil ilmi, kutokurudi kwa wanawazuoni, na ili nitakuja kulizungumza baadaye, ikawasababishia madhara. Wakazichukua nusus za sheria, aya katika Qur'an, ahadithi za Mtume zilizokuja kwa washirikina na makafiri, wakazitabiki kwa Waislamu. Tuko pamoja? Ikazaliwa fitna kubwa katika umma huu, kundi hili ambalo Mtume amelitaja kwamba mkiwaona kwenye ibada mtajidharau, Mtume kawaita kilabu annar, ni majibwa ya motoni. Subhanallah, haulai alladhina yusallun wa yasumun. Naam. Bali maeneo mengine Mtume akasema la in adraktuhum la uqatilannahum qatla adin, kama nitawadiriki katika zama zangu hizi nitawapiga vita. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa hiyo kumbe sio kila aliyeikusudia haki hupatia abadan, bali wajibu wako wewe kama Muislam ni kufuata maelekezo. Kwa hiyo wito wangu ala shababina al-yawm, shababu al-Islam, wito wangu kwa vijana wa Kiislamu, wale wenye ghera na dini, wale wenye mapenzi na dini, mapenzi yao na ghera yao yafuate muongozo wa kitabu na sunna. Wasimfungulie mlango sheitan, alafu pengine na marafiki waovu wakaja wakawapeleka pahala ambapo wakajikuta wanaangamia, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wajibu wa vijana, nasema hivi kwa sababu mbele yangu kuna talabatul ilm. Nyinyi vijana ambao mnasoma dini, kuwa makini, kuwa makini. Dini inataka ukae chini ya shekhe usome, uielewe Qur'ani walivyoielewa masahaba. Usitumie akili yako alafu ukaielewa Qur'ani ndivyo sivyo. Hapana. Masahaba wamesoma Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba walikuwa wanamuuliza Mtume kuhusu aya, aya hii ikoje? Takupa mfano. Allah Jalla wa Ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Enyi ambao mmemwamini Allah, alaykum anfusakum, pambaneni na nafsi zenu, ziangalieni nafsi zenu, zishikeni nafsi zenu. La yadhurrukum man dhalla, mkifanya hivyo hatokudhuruni aliyepotea, idha ihtadaitum, pale mtakapokuwa nyinyi mmeongoka. Aya hii ukiitazama kwa dhahiri yake unaona kana kwamba kila mmoja angaike na nafsi yake, hakuna sababu ya kuamrishana mema wala kukatazana mabaya. Mimi nikiongoka basi imetosha, hakuna atakayenidhuru. Ndio dhahiri ya aya. Lakini aya hii ameulizwa mmoja katika masahaba, nadhani ni Anas ibn Malik, aliulizwa na mmoja katika tabi'in, unaielewaje aya hii? Akamwambia laqad sa'alta anha khabiran, aya hii kwa hakika umeniuliza mimi naijua. Sa'altu anha Rasulallah, na hapa ndio ninapopakusudia. Anas anasema mimi nilimuuliza Mtume kuhusu hii aya. Kwa hiyo ilikuwa inakuja Qur'ani, wao ni Waarabu, Qur'ani imekuja kwa Kiarabu, lakini aya hawazielewi mpaka Mtume awafafanulie maana yake nini. Kama Mwarabu anauliza, wewe Mwafrika, mimi na wewe tunawezaje kutumia akili zetu kuielewa Qur'ani pasina kurudi kwenye fahamu ya masahaba? Tuko pamoja? Kwa hiyo vijana ambao mnasoma dini, Allah Allah, lazimianeni na walimu wenu. Lakini pia hii elimu ni dini, tazama unasoma kwa nani? Elimu ni dini, Na dini yako sio utaichukua tu kwa kila mtu, la. Lakini kullu ma ashkala alayka fi din alayka bil ulama. Linalokupa tabu katika dini usiingize fahamu yako, waulize wenye kujua. Kuuliza ni faradhi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ndio maelekezo ya Allah. Kwa hiyo vijana, sikilizeni nasaha za wanawazuoni, sikilizeni nasaha za viongozi wenu. Dini ya Allah ni nyepesi katika sheria zake, ni nyepesi katika hukumu zake, ni nyepesi katika adabu. Dini ya Allah ni nyepesi katika kila nyanja. Hivi ndivyo alivyosema mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, inna hadha dina yusrun, hakika dini hii ya Uislam ni nyepesi. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu, yeyote atakayeitia uzito itamshinda. Athari, madhara ya kupetuka mipaka, madhara ya kutokuielewa dini vizuri, sote tumeyaona. Kuna kipindi kimepita katika jamii ya Uislamu, sikwambiini hapa Geita wala Mwanza wala wapi nchini mwetu, bali na nchi zingine na mataifa mengine ya jirani. Kimepita kipindi, wallahi waliosalimika na madhara ni wachache. Kama sio madhara ya moja kwa moja, bali ni madhara wameukosea Uislamu, wameikosea da'wa. Ikafika wakati kazi ya da'wa hii ni ngumu, kila mmoja anaikimbia. Bali ikafika wakati sisi tunataraji kwamba wasiokuwa Waislamu wakimuona Muislamu wayaone maadili, waione haki, avutiwe kuwa Muislamu kupitia akhlaqi na tabia njema za Waislamu, watu wavutike. Na wallahi ukisoma tarikhi ya Uislamu inakwambia hivyo. Wako watu wengi wameingia katika Uislamu kupitia tabia ya jamaa. Ad-dinu al-muamala, dini ni muamala. Wasiokuwa Waislamu twatakiwa tuwaonee huruma. Kwa sababu gani? Ni watu tunahitaji waijue haki. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Lakini tumepita katika kipindi ambacho unamkuta Muislamu amekaza mbele ya Muislamu mwenzake. Nini? Wametofautiana tu ufahamu kidogo. Subhanallah, ayu dinin hadha? Hii dini gani? Naam, inawezekana tukatofautiana wijihati nadhar, wewe unaona hivi na mimi ninaona hivi, lakini hatujawa, yani sio vita. Kam min atfalin yutimu wa kam min nisa'in asbahna aramil. Ni watoto wangapi kwa sababu ya uelewa wa baadhi ya vijana wetu mbaya kuhusu dini wamebaki wale watoto ni mayatima? Ni wangapi? Wengi sana. Ni wanawake wangapi ambao wamebaki wajane, hajielewi elewi, yani hajui ni mjane, hajui ni mwanamke anasubiri, haelewi kwa sababu ya uelewa mbaya wa dini. Lakini ni maslahi mangapi ya dawa yamesimama kwa sababu ya uelewa mbaya wa baadhi ya vijana wetu kuhusu dini? Ndugu zangu, almuslim au almu'min kayisun fatinun, muumini Muislam kayisun ni mtambuzi, ni mwerevu. Hadha tatarruf, huku kupetuka mipaka kumewapelekea baadhi ya vijana wetu wasalu ila takfiri almuslimin, walifika levu ya kuwakufurisha Waislamu wenzao kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tu wametofautiana katika uelewa. Wema waliotangulia, ndugu zangu, walipiga vita hii tatarruf. Kuna maneno nikusomeeni ya Abdullah ibn Mas'ud, hadha sahabi aljalil, anasema ta'allamu alilma qabla an yuqbad Wa qabdhuhu an yadhhaba ahluhu ala wa iyyakum wat-tanattu'a wat-ta'ammuqa wal-bid'i wa alaykum bil-atiq. Sikiliza nasaha za waja wema. Alaikum taallamu al-ilma, isomeni elimu, jifunzeni dini kabla an yuqbadha, kabla haijaondoka. Inapopatikana fursa ya kusoma dini, kaa uisome dini. Soma elimu hii ya sheria kabla haijaondoshwa. Wa qabdhuhu, na kuondoshwa kwake, an yadhhaba ahluhu, ni kuondoka wenye elimu. Ala, tanabahi, zinduka. Wa iyyakum watanattu'a watta'ammuqa walbid'i, chukua tahadhari na tashaddudi na kupetuka mipaka na kukaza katika dini pasina kuwa na sheria. Walbid'a, na kuzua katika dini. Wa alaikum bil atiq, ay alaikum bima kana alayhi an-nabiy wa ashabuhu, shikamaneni na yale ambayo alikuwa nayo mtume pamoja na maswahaba. Maneno yaliyotangulia huwa fi dhammi alghulu. Amma anil asbab, limadha alghulu, ni wakati gani au ni kwa sababu zipi zinapelekea ikapatikana ghulu katika dini? Inna min asbabi dhalika qillatul ilmi shar'i. Na hii ndio sababu kubwa ya kwanza katika vitu vinapelekea kupatikana ghulu ni watu kuwa ni wachache wa elimu. Wakapatikana baadhi ya watu ruwaibidha, watu ambao ni wachanga katika elimu, yatakallamuna fi umuri al-amma, wanazungumza katika mambo ya umma. Yani anasimama mtu anazungumza maneno, ameielewa aya au kipande cha aya, tena hajarejea popote katika maneno ya wanawazuoni, akazungumza jambo akaacha balbala katika umma. Kwa hiyo qillatul ilmi shar'i as-sahih alqaim ala dalil, uchache wa elimu ya kisheria ambayo imesimama katika misingi ya dalili. Lakini sababu ya pili, fushuul jahl, kuenea kwa ujinga. Inapokuwa katika jamii fulani ujinga umetawala, kila anayekuja akasimama akazungumza atasema huyu ndiye. Na katika mambo yanasikitisha na kuchekesha, wanaohukumu kwamba huyu ni msomi sana ni wale wasiojua. Hebu niambieni, yani si ndivyo inavyokuwa? Yani sisi awam ndio huyu shehe mkubwa sana huyu. Kwa kipimo gani? Tuambie kigezo ulichokitumia ukatoka na natija kwamba huyu ndio shekhe mkubwa. Mnajua kipimo? Jasiri huyu haogopi. Subhanallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwarudishe kidogo katika historia. Si mnafahamu sulhul Hudaybiyah? Ule mkataba wa Hudaybiyah ambao mtume amekaa kipindi cha Maka bado ni dhaifu, hana nguvu, hana lolote anaweza kufanya. Sawa? Lakini tazama ule mkataba aliofunga nao baina yake yeye na Makuraishi wa Maka. Sawa? Masharti takriban yote yaliyowekwa katika ule mkataba wa Hudaybiyah yalikuwa dhidi ya mtume, ni ukandamizaji mtupu. Sawa? Lakini aliyakubali mtume sallallahu alaihi wasallam, na badala yake Allah akamwambia inna fatahna laka fathan mubina. Kila jambo jama lina wakati wake. Sasa inapofika pahala wale ambao ni wajinga, nisameheni kwa kusema neno hili, lakini msamiati sahihi sio tusi. Ukiambiwa mpumbavu hilo ndio tusi, lakini mjinga ni sifa ambayo mtu anakuwa nayo kisha inaondoka. Kuwa mjinga maanake kuna kitu fulani ukijui ndio unaitwa mjinga. Ukisha kijua ujinga unafanyaje? Unaondoka. Kwa mfano, asiyejua kudrive ni mjinga katika eneo hilo, akishajua ujinga umeondoka. Sasa ikifika wakati wale ambao ni wajinga ndio wanaweza kusema huyu ndiye shekhe, kipindi hicho ni kibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, anazungumzia katika fitani za akhiru zaman, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ulama.
Allah hatoiondosha elimu kwa kuingoa katika vifua vya wenye elimu, la, walakin yaqbidhu alilma biqabdi alulama, lakini ataiondoa elimu kwa kuwafisha wenye elimu. Kwa hiyo jamani, jueni kufa kwa mashekhe, kufa kwa wanawazuoni wakubwa ni msiba katika dini, kwa sababu elimu ndio inaondoka hivyo. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka ikifika wakati hakuna mwanachuoni amebaki katika jamii husika, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu watawachagua baadhi ya watu majahil wawaweke mbele, ndio viongozi wao, ndio mashekhe wao, ndio wajuzi wao. Fasuilu, wale waliowekwa pale mbele na wao watasimama kifua mbele. Anaona mtu kuitwa shekhe ni fakhri. Wataulizwa katika dini, faaftau bighairi ilmin, watazungumza katika dini pasina kuwa na elimu. Natija fadhallu wa adallu, watapotea na kuupoteza umma. Sasa ikifika wakati sisi washabiki huku ndio tunasema huyu ndiye, na yule anayeshabikiwa akapewa kiremba kikubwa akaona mimi ndiye, ili jahazi inakwenda kuzama, inakwenda kuzama. Kwa hiyo tunarudi katika nasaha ya Abdullah ibn Mas'ud, ta'allamu al-ilma qabla an yuqbada, isomeni elimu hii ya sheria katika watu waliokuwa sahihi kabla haijaondoshwa eneo lolote. Ndugu zangu, ni katika rehema ya Allah. Mfano tuko hapa Mwatulole, sio hivi vituo vya dini vilivyopo, ioneni kama ni tunu, kama ni neema. Mashekhe waliopo ambao wameamua kutenga muda wao kuishi maisha ya udhalili, lakini wasomeshe dini, ioneni kuwa ni neema. Ikiondoka ndio mtu atasema kumbe tulikuwa na bahati kubwa sana sisi. Alafu inasaidia nini? Waleteni watoto wenu wasome dini, ndio urithi pekee mnaoweza kuwaachia wa thamani. Wallahi ndio urithi pekee. Hivi inakufurahisha wewe kama mzazi, mwanao ameisoma dunia yake vizuri, amepata vyeo vikubwa vya hali ya juu, anaheshimiwa, pengine daktari mkubwa sana, daktari bingwa, sio? Lakini siku anakufa anaenda kuishi jahannam, khalidina fiha abada. Unaweza ukajifakharisha kwamba mimi mwanangu amefaulu sana. Niambieni ukweli. Wallahi thumma wallahi, kufaulu kuliko kuwa sahihi ni kuepushwa na moto ukaingia janna. Huku ndio kufaulu. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Kama unataka ufaulu wa mwanao, mafanikio ya kweli, mrithishe dini. Hatusemi msiwasomeshe dunia yao, asome ajue, kwa sababu akiisoma dini hata akija akazipata hizo manasib za kidunia anakuwa ni mtu sahihi, ataitendea haki elimu yake. Kama ni daktari atakuwa ni daktari ana hofu na Allah. Hawezi kugoma mgonjwa yuko ICU akagoma kwa sababu hajapokea mshahara, hawezi. Anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, anaelewa kwamba akiokoa nafsi ya mtu mmoja ni kama ameuokoa umma. Qur'ani inazunguka katika damu yake, inamsuta. Hawezi kushindwa kumsaidia mtu kwa kumpa maelekezo, kwa sababu hivi ukimpa mtu maelekezo unapungukiwa nini? Kuna kitu kinapungua? Bana, mimi nimekuja naumwa lakini sina namna. Wewe shida yako hii, katafute dawa fulani katumie, itakusaidia. Umepata hasara yote? Inapunguza elimu yako, mshahara utapungua. Lakini kama hana hofu na Allah, ndio haya, anakuja mgonjwa yuko maututi, amewekwa pale, unaulizwa pesa ya kumuona daktari. Nitibu basi kwanza, alafu tuje tudiskasi pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, kina baba kina mama, ukitaka kumpa zawadi ya pekee mwanao, mrithishe dini. Wallahi, mpe dini. Lakini ukimpa dini mwanao ukamrithisha dini, hata umeondoka umetangulia akhira, umeacha waladun salih, umeacha akaunti endelevu, au mtoto mwema mwenye kumuombea dua.
Lakini dunia ya sasa tunayoishi, mambo yamegeuza kichwa chini miguu juu. Watu wanaamini katika hitma. Itachinjwa ng'ombe 10, gunia kadhaa, itapikwa biriani hapo, watu watakula, zitasomwa juzuu majaka majaka, zinagaiwa tu hapo. Si mnajua usomaji wenyewe, imetupwa hiyo hapo, imekusanywa tayari, wamemaliza. Watu wanawaza mchele na bahasha. Shakunja bahasha wakaweka hapa, shauri yako utajijua mwenyewe. Hii ndugu zangu, tuzioneni huruma nafsi zetu. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Mas'ud, ta'allamu al-ilma, isomeni elimu ya dini, kabla an yuqbadha, kabla haijafanyaje, haijaondoshwa. Wa qabdhuhu, na kuondoshwa kwa elimu ya dini, an yadhhaba ahluhu, ni wenye elimu kuondoka wakafishwa. Miongoni mwa sababu za kupatikana ghuluu katika dini, fushuwul jahli, ni kuenea ujinga. Wa i'jabu kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na katika sababu za kuenea kwa ghuluu katika jamii ni kila mmoja kuona rai yake ndiyo sawa. Wa taqdisi al-ashkhas, na kuwatukuza watu. Baadhi ya watu akisifiwa, wewe ni shekhe mkubwa sana wewe, hakuna msomi hapa Geita kama wewe. Anaona sasa mimi ndiye, kauli yangu ndio iwe kauli. Lakini itafika pahala sheitani atampanda kichwani, anataka aje na mapya ambayo watu wengine hawajawahi kuyazungumza. Ya akhi, hii dini ina silsila, ina cheni, hayo mapya unayatoa wapi? Wa adamu rujui ila alulama'i rabbaniyin. Na moja katika sababu pia inapelekea ghuluu katika dini ni kutokuwa na rejea, kurudi kwa wanawazuoni wakubwa walezi walioitumikia hii dini, ambao umma unawashuhudia juu ya uadilifu wao na elimu yao na dini yao. Tunatakiwa turudi kwao. Dini hii ina silsila. Yaani anakurupuka tu mtu anakuja pap from nowhere, hatujui katokea wapi. Ukifuatilia hata kusoma kwake haijulikani hata kasoma kwa nani. Anakuja na fikra mbovu mbovu tu. Tuchukue tahadhari ndugu zangu, hii ni dini. Kuna aya nihitimishe nayo ili nitoe fursa kama maswali yapo, lakini pia tumetahammali kiasi cha kutosha. Ni kwamba sio kila mwenye nia njema anakuwa amepatia. Sio kila mwenye nia njema anapatia. Lakini Allah Jalla wa Ala, malipo siku ya Kiyama hayatotegemea kwamba wewe ulikuwa na nia njema, kwa hiyo utastahiki tu kulipwa hata kama ulikosea, la. Lakini malipo siku ya Kiyama pia hayatotegemea ulichoka kiasi gani. Unaweza ukachoka na ukaingia motoni. Amilatun nasiba tasla naran hamia. Ziko nyuso au wako watu ambao hapa duniani walifanya kazi ngumu kweli kweli, wakidhani wanaitumikia dini, alafu wataingia katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Sasa kabla hujafanya jiulize, hivi ndivyo nimepatia? Ndio wanachuoni wanatuambia katika masala ya aqida, masharti ya kukubaliwa amali ya mtu, ibada, harakati zako, juhudi zako kwa ajili ya dini, wakati unafanya chunga mambo mawili. Jambo la kwanza, an yakuna amaluka saiban, afwan, an yakuna amaluka khalisan lillah. Amali yako, ibada yako, juhudi yako unayoifanya kwa ajili ya dini, moja, malengo yako iwe umemkusudia Allah, unatafuta radhi za Allah, sio umashuhuri, sio kusifiwa, sio dunia. Dunia ikija alhamdulillah, lakini mimi lengo langu ilikuwa radhi za Allah. Sharti la pili, an yakuna sawaban ay muwafiqan lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, iwe amali yako hiyo unayoifanya inaendana sawasawa na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Mtume ameweka kanuni, atakayefanya matendo ambayo Hayana maelekezo kutoka kwetu, hayo atarejeshewa mwenyewe. Kwa hiyo kadhia siku ya kiyama sio ulichoka kiasi gani. Sio kaja unasema unajua ya Rabbi, mimi niliwekeza sana, nilitoa hela nyingi sana. Hapana, nilitumia muda wangu mwingi sana, Mola wangu wewe unajua. Ndiyo, lakini haukupatia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi moja mimi huwa nikiisoma naogopa sana. Hadithi hii inazungumzia awwalu thalatha alladhina tusa'aru bihimun naru yawma alqiyama, watu wa aina tatu ambao hao ndio watatupwa katika jahannam wa mwanzo mwanzo, kama vile sasa jahannam inastuliwa sasa inawekwa sawa. Wametajwa watu wa namna tatu, na wote watatu hawa wamefanya matendo ambayo jabara makubwa. Mujahidun fi sabilillah ni katika kundi la mwanzo mwanzo. Almunfiqu malahu fi sabilillah, aliyetoa mali zake kwa dhahiri katika njia ya Allah, na yule ambaye alibeba jukumu la kusomesha dini. Subhanallah, mtu ambaye alisalitisha mali yake moja, na mtu ambaye aliingia kwenye vita kwa ajili ya kupigana mpaka nafsi yake ikateketea, na mtu ambaye alikuwa anasomesha. Huyo ambaye ni mujahid fi sabilillah ataletwa siku ya kiyama, Allah amtajie neema zake, kisha amuulize ulifanya nini? Ambia ya Rabb, wewe unajua mimi nilipigana mpaka niliuawa kwenye uwanja wa vita. Allah ndo anajua siri zetu na makusudi yetu, si ndio? Atamwambia kadhabta, we muongo, ulipigana ili utajwe na usifiwe kwamba ni shujaa, hauna uoga, siku zote yuko mstari wa mbele, huu ni jasiri bana. Ulikuwa unatafuta hiyo, ilisemwa. Kwa hiyo malipo uliyokusudia yalifanyaje? Yalishapatikana kwangu, mimi sina malipo ya kukupa. Huyu naye aliyetoa mali yake akiulizwa atasema ya Rabbi, wewe unajua kila palipotangazwa kutoa mimi nilitoa. Ataambiwa ndio ulitoa, lakini ulitoa ili usifiwe, utajwe ni mkarimu sana. Bila fulani ili jambo aliendi. Hapa nauona msikiti ulivyo unahitaji kuwezekwa. Sasa kuna watu huwa wamezoea mpaka afatwe, watu wampigie magoti. Lazima tufuatwe, bila sisi mambo hayawezi kwenda. Sisi ndio wafadhili wa haya mambo. Hakuna unayemfadhili, unaifadhili nafsi yako. Na hii fikra Waislamu iondosheni kabisa kwenye akili zenu. Najua maustadhi wanapata wakati mgumu sana kuwafuata wenye hela zao. Tufadhili bwana, tufadhili. Ya akhi, haumfadhili yoyote. Unaifadhili nafsi yako, na hiyo ndio rasilimali yako ya kubaki, na hiyo ndio akaunti yako ambayo haushei na mtu. Hizi akaunti zilizoko kwenye mabenki hizi, hii ni pesa ya watu tu umewatunzia, wanasubiri ukate roho wagawane basi. Umewahi kusikia kwamba kuna mtu alizikwa na magari yake, wakaenda kudraw pesa zake zote wakazitia kwenye shimo? Hakuna. Bali wanazitumia, na wakati mwingine wanakutukana, ah, mzee alikuwa mgumu sana, alikuwa nati sana, wacha tutanue bana. Hakuna atakayefikiria walau tumnunulie bando ya bati kaezeke pale msikitini. Hakuna atakayefikiria hayo. Bali ikitokea mtoto mmoja mwenye akili akasema, mwambie subiri kwanza tugawane zile za kwako, sasa ukanue bando, sisi hizi ni za kwetu. Hakufanya mwenyewe shauri yake, si ndivyo inavyokuwa? Sasa ataambiwa we ulitoa, lakini ulitoa ili usifiwe, uambiwe we ni mtoaji sana, mkarimu. Ulishaambiwa huko. Kadhalika huyu ambaye alikuwa ni msomeshaji, taallamtu alqur'ana wa 'allamtuhu fika ya Rabbi, nilisoma dini nikasoma Qur'ani nikasomesha kwa ajili yako. Ambiwa kadhabt, we muongo, ulisoma ili uambiwe hakuna shekhe mkubwa kama wewe, hakuna khatibu fasaha kama wewe, na ulishaambiwa yakaisha. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi faulqiya fi nnari iyadhan billah. Ndugu zangu Waislamu, napenda nisimame hapa, nisiongeze jambo, nitoe fursa Lakini niwashukuru sana kwa uvumilivu. Naona watu wametulia, kaanna ala ruusikum tayr. Allahu akbar. Allah kulipeni kheri. Pamoja na jua hili watu wametulia, utadhani labda kichwani kuna ndege, anaogopa mtu kutikisika ndege asiruke. Allahu akbar. Namuomba Allah subira hizi, Allah kulipeni janna. Allah kupeni mapenzi ya kuipenda dini. Allah atupe atujalie matendo yaliyokuwa mema na mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, haya niliyoyasema yanatoka moyoni. Natamani yawe yameingia katika nyoyo, lakini iwe ni sababu ya kufikiria upya. Hii dini haitaki hamasa, na kama hamasa ipo iwe ni hamasa iliyosimama katika haki. Lakini pili, Muislam la yakunu immaa, usiwe bendera. Kila ngoma inayopigwa wewe unacheza. Utacheza ngoma ngapi? Kila anayekuja unampa sikio, unamsikiliza na hivi. Yapimeni maneno. Uislamu huu nimeanza na nusus katika Qur'ani, katika Sunna, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Hii dini ni wasati, na ndio maana imeenea kwa kiwango kikubwa sana duniani kwa sababu ya wasatia. Ni dini inaendana na maumbile. Dini yetu ni dinul fitra, dini ya maumbile. Mafundisho yake yanakubaliana na akili iliyokuwa salama. Basi ndugu zangu, mimi nisimame hapa, nitoe fursa ya maswali kama yapo, ili tuweze kufunga muhadhara wetu. Lakini kwa mukhtasari kabisa, tulikuwa tunatahadharishana juu ya alghulu, kupetuka mipaka katika dini, lakini kwenda pasina kuwa na elimu. Malipo kwa Allah Jalla wa Ala yanategemea mtu kiasi gani alimfata Mtume swalla sallam, sio kiasi gani alichoka, sio kiasi gani alitumia muda mwingi, hata kama hakupatia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.